Kuna wakati najiuliza ni kwa nini watu wanatumia vibaya maji ya upako. Ni kwa sababu hawajui historia ya dini ilipotokea. Mimi rafiki yako nimekaa Bagamoyo, nimefanya field Bagamoyo, nimesoma historia ya dini Bagamoyo. Unajua dini ya Ukristo ilianzia Bagamoyo, eh? Ilianzia Bagamoyo ndio ikaanza kusambaa, ikaenda maeneo ya kusini, ikaenda kaskazini, lakini Bagamoyo ndo sehemu ya kwanza kabisa dini ya Ukristo ilianzia. Kwa Tanganyika ndiyo. Ukiwauliza Waroma ni wanajua vizuri sana hii historia. Kwa hiyo karne ya 19 ndo kipindi ambacho wamisionari wa Kijerumani na Wafaransa walianza kuingia kupitia lango la Bagamoyo, kwa sababu ndo kulikuwa kuna bandari iliyokuwa ni rahisi kwao kuingilia, kwa sababu biashara ya utumwa ilivyokuwa inafanyika Bagamoyo pekee ndo kulikuwa kuna bandari ambayo inawatoa watumwa kutoka Tanganyika kuwasafirisha sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo hata wenyewe walivyokuja kueneza dini ya Ukristo walianzia pale pale kwenye bandari ya Bagamoyo. Walivyoingia tu ikawa Bagamoyo ndo kitovu cha kuanza kueneza dini ya Ukristo. Na ndio maana kuna kanisa kubwa la Roman Catholic ambalo lina historia kubwa sana. Hata wa Roman kuna muda uwaga wanaenda kuhiji kule, wanahiji wanakuambia tunaenda kuhiji grotto. Wa Roman wananielewa vizuri sana. Sasa nimekuleta tu ujue kwamba historia ya dini naielewa kiasi fulani, jinsi ambavyo imekuja, sababu za kuja, kwa nini dini ilikuja kuenezwa kwetu, ninaielewa vizuri sana. Sasa leo nataka nikufundishe kuhusiana na maji ya upako. Kuna watu wengi wamekuwa wakitumia maji ya upako, wanatumia vibaya sana. Kuna watu wamekuwa wanawaamini manabii wa uongo ambao mimi nawaita ni manabii wa uongo, wakina Mwampox. Sio sahihi kuwapa jicho sana hao, wanawapotosha. Dini haipo hivyo. Mnapotoka mnapotea, mnamsahau Mungu wa kweli nyie. Mnamkosea vibaya sana Mungu. Someni Biblia. Mbona haya mambo yameandikwa kwenye Biblia? Hayo mafuta ya upako na maji ya upako, kwa nini yanawanyanyasa hivyo? Kwa nini mnaamini katika miujiza? Leo naenda kukufungulia. Ukishindwa kuelewa leo, nitaendelea kuwa na juhudi za kukufundisha kila siku. Sina interest yoyote ile, lakini Mungu ameniambia nikusaidie kukupa hili neno, litakuwa na uponyaji juu yako. Pole sana. Najua sababu inayokupeleka huko kwenye miujiza ni sababu za kiuchumi, ni sababu za matatizo ya kifamilia, hamna lengine lolote lile. Matatizo tu ndio yanakupeleka huko. Je, ulikuwa unasali mara ya kwanza, ulikuwa unasali dhehebu gani? Kwa nini unaenda kuhangaika huko? Najua sio wewe, ni imani haijakukaa vizuri. Mungu hayuko hivyo. Nisikilize leo, kuna jambo kubwa sana nitaenda kukusimulia na litakuokoa. Sasa bana, leo nakuletea makala hii muhimu sana kwenye maisha yako. Tunaanza na sehemu ya kwanza, madhara ya kiroho ya maji na mafuta ya upako. Katika ulimwengu wa kiroho, matumizi ya mafuta na maji ya upako yamekuwa na umuhimu mkubwa sana, lakini pia yamekuwa na changamoto nyingi sana, hasa katika hizi nyakati ambazo watu wengi ambao ni manabii wa uongo wanatumia mafuta na maji haya ya upako kama njia ya kuwadanganya waumini. Ni muhimu kuelewa madhara yao makubwa ya kiroho ambayo yataenda kuwapata. Mimi nina imani hawa wanafanya biashara tu, mdogo wangu, hawa wanafanya biashara tu, kakaangu, mama, hawa wanafanya biashara. Amka, zinduka. Manabii wa uongo na maji ya upako, jinsi ambavyo wanayatumia. Manabii wa uongo wanatumia mafuta na maji ya upako kama nyenzo za kudanganya watu na kuwafanya waamini kwamba wanaweza kupata baraka na miujiza kwa njia rahisi. Hii inawafanya watu wengi kuamini kwamba ili wapate baraka za Mungu wanahitaji kusafiri kwa umbali mrefu ili kufika kwa nabii fulani. Watu hawa wanashindwa kuelewa kwamba Mungu yupo kila mahali na si lazima kusafiri kwa ajili ya kuwasiliana naye. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 21 hadi 22, Mungu ameelezea jinsi manabii wa uongo wanavyotenda kazi, akisema kwamba sikuwa mitume wa manabii, bali walijituma wao wenyewe, wala sikuwatuma wala sikusema nao. Hiyo ni Biblia ndio inatuambia hivyo. Sasa kuna madhara makubwa sana ya kiroho kama mtu unaamini sana mafuta na maji ya upako. Matatizo ya kwanza ama madhara ya kwanza ni kupoteza uhusiano na Mungu. Unapoteza vipi uhusiano na Mungu na wakati wewe ndio unaamini kwamba unawasiliana na Mungu kupitia mafuta ya upako? Wakati waumini wanapojitenga na Mungu Na kutegemea manabii wanaokosa uhusiano wa karibu na Muumba. Hii inawafanya wajiweke mbali na ukweli wa neno la Mungu na kubaki katika giza la kiroho. Yesu aliwahi kusema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hii inathibitisha kuwa njia pekee ya kumfikia Mungu ni kupitia Yesu Kristo pekee, only. Mtu pekee aliyeletwa duniani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tunamfikia Mungu ni Yesu Kristo pekee. Hao wengine ni matapeli, achana nao. Lakini madhara ya pili ni kuelekezwa mbali na ukweli. Manabii wa uongo wanapotoa mafundisho yasiyokuwa ya ukweli, waumini wanapoteza mwelekeo sahihi wa imani yao. Wanaweza kujiingiza katika mafunzo ya uongo yanayoweza kuathiri maisha yao ya kiroho na hata kuwasababishia kuacha imani yao. Ukisoma katika kitabu cha Petro 2:2-1 kinasema kwamba lakini pia walikuwa manabii wa uongo kati ya watu, kama vile utakuwa na walimu wa uongo miongoni mwenu. Hawa manabii wa uongo hawatakufundisha kwamba hakikisha kila siku unasoma Biblia. Wao watataka ukae kwenye TV ukiwa nyumbani unawasikiliza na unafuata kile ambacho wanakuambia. Andika maombi ya kuombewa ufanikiwe upate mtaji, unaandika. Bro, kaa chini mama, muombe Mungu, Mungu anajibu. Huo upuuzi wa kuandika kitu kwenye karatasi unategemea muujiza, haiko hiyo. Mambo haya hayapo hivyo. Imani pekee ambayo wewe uko nayo ni imani ya kuwasiliana na Mungu. Wewe unaweza kuwasiliana na Mungu nyumbani kwako na wala sio kupitia nabii. Hawa wapuuzi wamekuja ni matapeli, achana nao, usiwasikilize. Mungu yupo hapo ulipo. Nambari 3, ushirikiano wa kiroho usiofaa. Watu wanaposhiriki katika ibada za manabii wa uongo wanajikuta wakihusishwa na roho zisizo na Mungu. Hii inaweza kuleta madhara makubwa katika maisha yao, ikiwemo kukosa amani, kuingia katika dhambi na hata kukumbwa na matatizo ya kiroho. Ukisoma kitabu cha Waefeso 5:11 inatukumbusha kwamba wala msishiriki na matendo ya giza, bali yawe wazi. Sasa una uhakika gani kwamba ibada ambayo unashiriki ni ibada ya wazi? Huyo nabii ambaye unamfuata unaenda kushiriki naye ibada, una uhakika gani ni ibada ya wazi? Ibada ya kweli ni ile ibada ambayo unapiga goti wewe chini unasali, Mungu anakusikiliza. Rafiki yangu, achana na hao manabii wa uongo. Hao wapo kwa ajili ya kitu, hawapo kwa ajili ya roho ya kweli. Hao wanakutumia tu wewe uamini, ulete ushuhuda, umlete mwenzako, wanufaike, watajirike. Mungu hayupo hivyo. Natumia nafasi hii kutimiza kile ambacho nimeonyeshwa nikifanye. Ukishindwa kunielewa hata mimi, basi itabidi tutakumbukana siku ya Kiyama. Sasa ili kumjua Mungu wa kweli na kuacha kusafiri kufuata miujiza, ufanye nini? Unawezaje kujiokoa katika hicho kifungo ambacho umekuwa nacho kwa muda mrefu sana? Katika ulimwengu wa leo ni muhimu kwa waumini kuelewa kwamba ibada ya kweli haihitaji safari za mwili. Mungu yupo kila mahali na anaweza kusikia maombi yetu popote tulipo. Tunaweza kumjua Mungu wa kweli bila kuwa na haja ya kumfuata ama kuwafuata manabii wa uongo huko mbali. Imagine mtu anatoka Mbeya anaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kumfuata nabii. Wewe hivi unaijua dini kweli? Wewe unaijua imani ya Ukristo? Wewe unamjua Mungu kweli? Wewe unamkosea Mungu bana. Mungu atafutwi hivyo. Mungu sio wa hivyo. Mungu yupo na wewe muda wote. Sasa leo naenda kukufundisha njia za kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua Mungu wa kweli. Utamjuaje Mungu wa kweli? Ufanye nini ili umjue Mungu wa kweli? Moja ni kuimarisha mahusiano na Mwenyezi Mungu. Waumini wanapaswa kujenga uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu kupitia maombi, kusoma neno lake katika Biblia na kutafakari juu ya mafundisho yake. Katika kitabu cha Yakobo 4:8 kitabu kinasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Hii inaonyesha kuwa Mungu anataka kuwa na uhusiano wa karibu sana na sisi, lakini kwa sisi tukiamua kumkaribia, mimi nikiamua kupiga chini goti nikasali nikaomba, na kuwa nimemkaribia Mungu, Mungu atanisikia, Mungu atanisikia, atanielewa, ataniokoa katika maombi yangu. Nambari 2 ni kujifunza neno la Mungu. Hichi ni kitu kikubwa sana ambacho Wakristo wengi hatuna.
Ni muhimu kwa waumini kuelewa mafundisho ya Biblia. Kila mmoja anapaswa kujifunza neno la Mungu ili kujua ukweli na kutambua uongo. Ukisoma katika Timotheo 2 mstari wa 3 kuanzia 16 hadi 17 inasema, kila andiko lililoandikwa kwa pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kuonya na kurekebisha na kufundisha katika haki. Tukisoma maandiko vizuri, tukaisoma Biblia, tukaielewa, basi kila kitu kipo ndani ya Biblia. Hawa manabii wa uongo wameandikwa sana, watakachokuja kukifanya wameandikwa sana, ndio hicho wanachokifanya leo. Lakini tukumbuke kwamba Mungu alisema tukimkaribia atatukaribia, lakini Mungu mnayemtafuta sio huyo. Unaumwa, piga goti chini, mtafute Mungu, atakukaribia. Ndiyo maandiko yanamaanisha hivyo. Lakini kitu kingine cha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kujitenga na muujiza ama miujiza ya bandia. Hapa ni patamwe. Hapa ndipo hata waumini wa huko kwa Mwampox hawawezi kunielewa. Iko hivi, waumini wanapaswa kuelewa kwamba miujiza ya kweli inatokea pale ambapo kuna imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kutegemea manabii wa uongo na matendo yao ya kuwadanganya watu. Naomba tuelewane vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo 4:24, kitabu hichi kinasema kwamba Mungu ni roho. Yaani Mungu sio mtu ambaye yupo katika muundo wa nyama, kwamba wao wamwabuduo yeye wamwabudu katika roho na kweli. Mimi na wewe tukimwabudu yeye, tukimwabudu katika roho na ukweli ndani yetu. Hii inaonyesha ni kwamba ibada yetu inapaswa kuwa ya kiroho na sio ya kimwili. Ukisafiri ukamfuata mtu fulani, umefanya ibada ya kimwili. Ukisafiri ukafuata miujiza, umefuata na umeenda kufanya ibada ya kimwili. Lakini ibada ya kiroho inaanzia katika roho yako, na Mungu anasema wamwabuduo yeye katika roho, maombi yao yatapokelewa. Sasa mifano ya watu walioelewa imani ya Kikristo katika Biblia, kuna mifano mingi ya watu walioweza kutambua umuhimu wa kumjua Mungu wa kweli. Mfano mmoja ni Yohana Mbatizaji ambaye alijua kazi yake ilikuwa ni kumtangaza Kristo. Aliweka mbele ujumbe wa toba na kuambia watu kwamba waje kwa Yesu na si kwake kama ambavyo leo watu wanavyofanya. Yohana alisema katika Yohana 3:30 kwamba yeye lazima azidishe, lakini mimi nipunguzwe. Hii inaonyesha jinsi alivyokuwa na mtazamo sahihi wa ibada na uhusiano wake na Mwenyezi Mungu, kwamba jamani, mnahitajika nyie imani yenu kubwa iwe kwake. Mimi mnisikilize niwape mafunzo tu na mwongozo, lakini imani yenu yote inabidi iwe kwa yule Mungu Waislamu wanamuita Allah. Kwa hiyo tukiamini katika haya, nina imani tutaponya nafsi zetu, tutaokoka dhidi ya hawa matapeli manabii wa uongo. Katika ulimwengu wa leo ambapo manabii wa uongo wanajitokeza kwa wingi sana, ni muhimu kwa waumini kutambua madhara ya kiroho yanayoweza kuwatokea kutokana na kutegemea maji na mafuta ya upako. Tunapaswa kuelewa kuwa ibada ya kweli haihitaji safari za mwili, kwani Mungu yupo kila mahali. Hebu tuwe na uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu, tujifunze neno lake na tujiweke mbali na uongo. Kumbuka, imani yetu inapaswa kuwa thabiti kwa Mwenyezi Mungu wa kweli na si kwa manabii wa uongo. Mimi nimeweza kutimiza kile ambacho nimewiwa leo kuongea na wewe, lakini wewe pia una nafasi ya kutafakari nilichokwambia na kukitilia maanani. Ninajua una matatizo, ndio maana unaenda kwa kina Mwampox wanakutesa eh? Unaamini utanusurika, utaponyeka eh? Hapana, sio kweli. Mwamini Mungu, piga goti chini, sali, funga, jitese huo mwili wako wa nje, tesa mwili wa ndani, usifanye dhambi. Pumzika kufanya dhambi hata kwa mwezi mmoja, funga, tesa mwili wa ndani, tesa mwili wa nje. My dear friend, matokeo utayapata. Kama ulitoaga mimba, unahitaji kupata mtoto, Mungu ni wa ajabu. Piga goti chini, sali, Mungu atakuokoa, Mungu atakujibu. Niamini mimi ninachokwambia. Zungumza wewe na Mungu, usizungumze na Mungu kupitia mtu fulani. Usizungumze na Mungu kupitia mafuta ya mtu fulani. Usizungumze na Mungu kupitia maji ya mtu fulani. You never know.
Hivyo vitu vina maagano. Kama maji ya upako unayoyaamini ama mafuta ya upako unayoyaamini, kama yamewekwa roho chafu, huyo roho atakuzunguka pia na wewe utakuwa una ugomvi wa roho mbili. Roho yako inaamini katika Mungu, lakini roho ya kwenye mafuta haipo katika Mungu. Roho mbili zikigombana, hauwezi ukapata matokeo chanya. Piga goti chini, sali. Mungu yupo karibu na wewe. Achana na manabii wa uongo. Naumia sana nikiongea haya kwa sababu najua unahangaika, unaugua, unaumwa, haujui nini kitakuponya, haujui ni nani atakuponya, lakini ukweli Mungu yupo na wewe hapo. Unapoenda kumtafuta huko nje unamkosea Mungu. Dini inakwambia fuata maandiko ya Biblia matakatifu, ndani yake kuna ukweli ambao umefichwa. Kama umeamua kumtafuta Mungu, achana na mnabii wa uongo. Hao ni waongo bana, wanakudanganya, wanakupotezea muda, wanakupotezea direction. Jiulize, ulikuwa unasali kanisa gani? Huko umeenda kufuata nini? Upako eh? Upako hauko hivyo, upako hivyo sio mzuri. Empiga goti chini, sali, Mungu atakusaidia.